Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Ambayo waliumia kwa goli 5 na kuna viashiria ambavyo wengi wao wanadhani vimesababisha. Viashiria hivyo asilimia kubwa viko nje ya uwanja. Tutakwenda kuzungumza nao machache kuhusiana na hayo. Kabla ya yote, Sako Simba, habari?
Safi, si mambo vipi?
Mambo poa kabisa. Naona tupo kijiweni. Ingekuwa ni vizuri kabisa ututambulishe hapa ni wapi.
Hapa ni jengo la Infinix Underground, ni sehemu ambayo natafutia riziki. Niko hapa nauza simu za from Dubai, nauza simu za bei rahisi sana, na vile vile tuna simu za aina nyingi. Kwa hiyo mkitaka kuja kuchukua simu hapa kwa bei rahisi, unamfuata Sako Simba hapa, unapata simu yako safi kabisa yenye warranty wa kutosha.
Duka linaitweje na pengine kwa mawasiliano tutawapataje, labda kwenye mitandao ya kijamii kama tupo pia, na penyewe itakuwa ni vizuri kama ukitudokeza.
Ngoja nimpe kijana wangu akusomee mwenyewe kwa haraka haraka. Kijana wangu msomee.
Ya, kwa namba ya simu ni 0713 745 141 au tena utatupata kwa namba nyingine, hii ni ya Tigo 0776 961 648.
Salim Citizen Phone.
Ya Salim Citizen. Kwa Instagram unapatikana kwa jina la Salim Citizen na Facebook ni Salim Citizen Man 64 gmail.com. Yeah, of course.
Unyama ni mwingi sana. Kwa hiyo ukitaka kupata simu zako yoyote ile used from Dubai, from UK na mataifa mengine, njoo hapa Salim Citizen Phone na warranty unapata uhakika zaidi.
Unyama ni mwingi sana.
Twende turejee kwenye Kariakoo Derby ambayo mlipoteza kwa goli 5. Kuna kitu chochote pengine ulikiona kwa nini tumepoteza goli 5?
Ya, nimeona vitu vingi, ila kwa siku kama ile ya kwanza kabisa nilishindwa kudadavua, ila baadhi ya siku ambazo zilikuwa zinazidi kwenda tumezidi kusikia na kuona baadhi ya vitu ambavyo vimesababisha mpaka tupoteze dabi. Wameshinda goli 5, lakini da imetuuma na mpaka sasa hivi mtaani bado hatuishi kwa amani, bado inaendelea kutuuma kutokana na tuhuma ambazo zinajulikana mpaka sasa hivi ambazo zimetokea kwa wachezaji pamoja na baadhi ya viongozi wa Simba Sport. Lakini kuachana na hizo tuhuma, kwanza cha kwanza imeniuma kwa nini wamemfukuza kocha kipindi hiki. Maana kumfukuza kocha kipindi hiki ni kile kipindi ambacho tunaenda zidi kuwapa status watani wetu, wanazidi kwenda viral zaidi kwa sababu tumemfukuza kocha kipindi ambacho tumefungwa goli 5. Na awali ya yote tumemfukuza kocha bila kujua nini kipo chini ya, umeona? Hususan ingekuwa hakuna kitu ambacho tunakisikia kama hizi rushwa ndogo ndogo ambazo tunazisikia, bado wengine hatujaziwekea maanani, hatuna uhakika nazo. Kuna rushwa ndogo ndogo kwenye mitandao ya kijamii zinatembea, inasemekana kwamba ni wachezaji baadhi wamekula rushwa. Lakini ukiachana na yote, mimi bado sijapenda uongozi ambao upo mpaka sasa hivi kwenye ngazi za juu. Mimi namuomba Mo aangalie namna ya kutembea na hawa viongozi, hususan viongozi wengine wa hali ya juu kabisa. Kama kuna namna ya kufutwa kazi na wao, wapunguzwe mara moja, kwa sababu hatutaweza kuishape Simba kwa kipindi hiki tukiwa bado tuna uongozi ule ule. Huu uongozi tangu mwanzo, baadhi ya mashabiki sisi tuliona, hususan kina Sako, baba na mwana pale tulikuwa tunazungumza mwanzo kabisa, tulikuwa tunaambiwa sisi ni mamluki, lakini tuliyaona haya mapema sana. Unajua mashabiki tuna macho mengine tofauti na viongozi ambao wamekaa pale mbele na kufocus na kazi ambayo wanaifanya. Sisi mashabiki kazi yetu ni kuangalia timu inaendaje. Ikiwa timu iko wrong, ni vyepesi sana kuelewa timu yetu ina mapungufu sehemu gani. Tumefahamu sana timu yetu ina mapungufu mapema, kuona uongozi pia ufai, na baadhi ya kama kocha alikuwa pia ameyumba mapema sana. Kocha, maamuzi ya kocha kumfukuza alitakiwa achukue mapema sana. Wamekuja kuchukua kipindi hiki ambao tayari tumeshafungwa goli 5. Wangechukua maamuzi ya kocha mapema, tungeona goli 5 tusingefungwa. Ndio tunarudi pale pale kwenye uongozi. Uongozi umesababisha mpaka kocha afukuzwe sasa hivi. Lakini kocha tungemtoa mwanzo, tusingekutana na matatizo kama haya. Bado tunarudi kwenye uongozi, uongozi mbovu. Mo aliangalia ile kwa jicho la tatu. Bado tunaanza kuona kina Mangungu bado wako kwenye level za juu. Sioni wanafanya nini. Kuna watu wana elimu zao za mpira mtaani, kuna watu wana elimu zao nje huko. Waangalia vijana, wazee tayari wameshachoka. Huu mpira sasa hivi unaenda na vijana. Weke vijana kwenye standard ya uongozi, Simba yetu zidi kusonga mbele.
Nimepita pita kwenye mitandao ya kijamii, nimeona mashabiki wa Simba wengi mnakemea sana uwepo wa Try Again pamoja na Mangungu, wengi wanamuita Ngungu Boy. Kuna chochote kile pengine wanachangia kwenye ile dabi moja kwa moja labda kupoteza kwa goli 5?
Kwa kusema Mangungu amechangia sina uhakika sana, Sababu siwezi jua, ujue za ndani sana hizo. Mimi mshabiki tu siwezi kuongelea hizo. Mimi ni mshabiki, ni mwanachama, lakini baadhi ya vitu siwezi kuviongelea kwa sababu sijavijua kiundani. Ila kwa utendaji wa kazi, mimi kama kijana, mimi ni shabiki tu, lakini huwezi jua labda na mimi nina upeo kiasi gani wa kufikiria au na elimu kiasi gani ya kujua masuala ya mpira. Umeona? Kwa hiyo ndio maana sisi wengine ni vyepesi sana kuelewa huu mpira wa sasa hivi unaendaje. Kwa hiyo mimi nimeona kabisa Mangungu hastahili kukaa kwenye ile nafasi. Kwanza umri umeshaenda. Umri ukishaenda unaangalia na akili nazo zinapungua taratibu. Kuna umri, kuna uwezo wa utendaji wa kazi. Tayari ameshachoka, awachie vijana wafanye ile kazi. Alafu hata kwenye uchaguzi, kama ulifuatilia kwenye uchaguzi, sidhani kama kuna kijana yote alimpitisha Mangungu. Sidhani. Kama ulikuwa unajua vijana wengine walikuwa bado wako nje, hawajaingia ndani kupiga kura na wanachukua kadi, kule Mangungu kashapitishwa. Umeona, hilo ni kosa kubwa sana ambalo limefanyika kwenye utendaji wa kazi. Kwa hiyo mimi ninachoomba labda Mo akae chini na uongozi wengine aangalie tunapoelekea, hela zake zinapotea. Sisi tunachoonea huruma sasa hivi ni pesa za Mo, uwekezaji wake anaowekeza, alafu Simba ifanye vizuri. Tutakuja kumpoteza mwekezaji bure. Kwa sababu za uzembe wa watu ambao wanajipigia wao pesa tu taratibu. Sisi mashabiki tunaumia. Si mtaani hatuishi vizuri. Tukija huko Kariakoo kwenye mashughuli yetu hatuishi vizuri, tunapata tabu. Kwa nini tupate tabu na Simba? Uongozi uporomoke, waeke viongozi wapya, Simba isonge mbele. Wapo vijana wapya wana uchungu na timu, waangalie, wawaweke pale kwenye ngazi za juu. Au kama ikiwezekana wamrudishe Barbara. Angalie Barbara kwa kila anapoenda anatembea na timu. Why sasa hivi viongozi hawafiki uwanjani? Kila mechi tunamuona Ahmed Ally tu. Viongozi wengine wametulia majumbani mwao. Wao wanaipenda Simba au wamekuja Simba kupiga hela? Waangalie bana, hii sio namna. Yeah.
Miongoni mwa viongozi ambao mashabiki wa Simba wengi mnawashinikiza watoke, waachie ngazi. Ukiangalia kwenye kiitikadi tunaweza tukasema wao bado wana nafasi ya kuwepo madarakani mpaka mwaka 2026. Huoni kama labda pengine hii itawaliza sana kiasi kwamba wasipotoka madarakani na ikiwa bado wanaendelea kukaimu na nafasi zao mpaka mwaka 2026?
Wasipowatoa madarakani, cha kwanza kabisa Simba itaendelea kudidimia. Simba ndio ile klabu kubwa ambayo inaenda kupunguza mashabiki kwa kiasi kikubwa sana. Baadhi ya mashabiki wengi sana watakuwa wamepungua kwa kiasi kikubwa kwa sababu Simba itakuwa haifanyi vizuri. Mimi naamini shabiki yoyote anaipenda timu ikiwa inafanya vizuri. Kama unakumbuka tulienda kucheza Mtwara, tulivyorudi mashabiki hawakwenda uwanjani kule wapi? Chamanzi. Kwa sababu gani? Hakuna shabiki anayeipenda timu ikiwa ifanye vizuri. Angalia Yanga sasa hivi wanavyoenjoy mashabiki, wanaipenda timu yao kwa sababu inafanya vizuri. Na hata ikifanya vizuri watashuka. Kwa hiyo uongozi unataka usimame kwenye namna ya kufanya timu vizuri basi. Lakini timu ikifanya vibaya hata mashabiki watapoteza. Na shabiki ni mchezaji wa 12 uwanjani. Yeah.
Nije kwako hapa kaka Sako Simba. Goli 5 mpaka sasa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans bado wanaendelea kushangilia. Ikiwa leo ni siku yao ya tatu na bado wataendelea kushangilia siku ya kesho na kesho kutwa, kuhakikisha wanazienzi goli 5. Inakupa ugumu namna gani kwenye mihangaiko yako baada ya kupigwa goli 5?
Mimi kama Sako Simba niko hapa Kariakoo, na kama unavyojua watu wengi sana wananifahamu kupitia Simba Sports Club, na vile vile napata shida kubwa sana mahali ambapo kila ninapopita nanyoshewa kidole, kwa sababu mimi siwezi kufungwa na Yanga niache kuvaa skafu, niache kuvaa jezi. Mimi siku zote nabadilisha jezi, leo na jezi, kesho na jezi ile. Sasa ninapata shida. Viongozi kama uongozi mkubwa wa Simba Sports Club, uongozi wa juu, yani mpaka sasa hivi hajatoa kwenye complex yoyote ya vyombo vya habari kusema jambo lolote kuhusu na goli 5. Hawajasema chochote. Sasa basi sisi kama mashabiki wa Simba tunaomba viongozi wote kuanzia Mangungu, try again, kama hawajatoka kwenye hadhara ya mashabiki wa Simba, tunaomba waachie ngazi, waachie ngazi, watu wache, kwa sababu sio wao wanaoteseka. Mangungu tunajua pale amekaa kwa sababu ya siasa. Siasa Mangungu ndio amemleta pale. Yule hajachaguliwa na wanasimba, kama wanasimba hatujamchagua. Sawa, sisi tulimpigia kula mtu mwingine, yeye akajichomeka pale akachukua, akasema yeye ndio mshindi. Kwa hiyo tunaomba kama mashabiki wa Simba, aembu atufanye kutuacha kwanza, sawa, atupishe, la sivyo ubingwa hatutachukua, na Mangungu yuko pale mpaka anamaliza muda wake, hatutachukua ubingwa wowote wa ligi kuu hapa Tanzania. Hatutakaa tuchukue kama ataendelea kuwepo. Nawaambia viongozi wa Simba na rais wetu Mo, najua Mo anaumia sana kama tunavyoumia sisi mashabiki. Kwa hiyo ninamuomba Mo Maamuzi yeye najua hana, kwa sababu asilimia zake ni chache kuliko asilimia za Simba Sports Club. Sisi tunamuunga mkono popote anapoenda, sisi Mo tunaye yeye ni mtu wetu, tunamkubali, tunampenda. Sasa nasema kwamba Mo ajitahidi kukaa chini na wale watu ambao wako wa ngazi ya juu, awaambie sisi wana Simba hatumtaki Try Again, hatumtaki Mangungu. Yaani issue kubwa ndiyo, hatumtaki Try Again, hatumtaki Mangungu. Wao wananeemeka, sisi tunapata shida, tunakonda mtaani. Naam.
Mohamed Dewji hajaongea chochote kwenye baada ya kupigwa goli 5, na tumejaribu kupita pita kwenye peji zake za mitandao, lakini hakuna chochote ambacho anakiposti na ni kama haoni kile ambacho pengine Simba Sports Club mlikipata pale uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa upande wako una muomba Mo Dewji afanye jambo, huoni labda pengine ameipotezea baada ya kuona mambo mashabiki pengine mnashindwa kupaza sauti?
Sisi tunamuomba Mo Dewji apaze sauti na sisi tuko nyuma yake tukishinikiza swala kama hilo aongee, kwa sababu najua yeye hana mamlaka makubwa ya kuongea. Wenye nguvu ya kuongea ni Simba Sports Club, sawa, wenye asilimia 51. Sasa na sisi tunasema kwamba asilimia 49 ni kubwa sana kwa Mo alizoziweka. Kwa hiyo wampe na yeye nafasi ya kuongea pale. Tulimweka Babla pale, akaonekana Babla afanye vizuri, lakini zile ilikuwa ni hujuma ya wapigaji ambao walikuwa wanapiga pale Simba Sports Club, wakamuondoa msichana wa watu pale, alimanusura amuue. Sisi tunajua, umeona bana. Kwa hiyo tunasema kwamba kuondoka kwa Babla hakutafanya jambo lolote mpaka sasa hivi, hatutachukua ubingwa kama Mangungu ataendelea kuwepo pale. Mo tunamuomba apaze sauti aongee na wanasimba. Sisi wanasimba anachoongea chochote Mo, sisi tunamsapoti kwa hali na mali. Yule ni bosi wetu, sisi tunamkubali. Sawa bwana. Mo anatoa pesa nyingi kuwapa wasajili wachezaji. Hebu tizama mpaka sasa hivi wachezaji waliosajiliwa na Simba Sports Club walioingia kwenye mfumo ni wachezaji wawili. Umeona bana? Kwa nini? Na maana msimu huu tumesajili wachezaji wawili. Wachezaji toka waliosajiliwa wengine hawajafanya chochote. Umeona bana? Tukimtoa na nani beki. Umeona bana? Tukimtoa beki na Ngoma, hakuna mchezaji mwingine mpya ambao anaingia. Unamleta nani Konde Boy anakuja pale amzoeshe na timu. Kuna wachezaji ambao wakina Duchu wanafanya kazi gani? Wachezaji wamesajiliwa pale, kwa nini wao wachezaji wanaocheza kila siku ni hao hao, klabu bingwa wao, uende ligi kuu ni wao, mechi za kirafiki ni wao. Mambo gani haya? Hebu niambie, wamesajiliwa kwa ajili ya kula mshahara, kwa ajili ya kukaa pale. Kwanza wanashusha vipaji vya watoto, vya vijana ambao wana vipaji vyao vya mpira. Tunaomba Mo, wewe ndio unaotoa pesa. Mo Mohamed Dewji, wewe ndio unaotoa pesa. Naomba usimame kama tajiri, kwa sababu kama sivyo sisi tutaingia front na wao viongozi wa Simba Sports Club, tutaingia front na wao. Sawa bwana. Kwa nini Simba isiwe kama Yanga? Pale mwenye sauti pale ni Engineer Hersi. Engineer Hersi anaenda na timu mazoezini, anaenda na timu popote inapoenda. Hapa kwa Mkapa unamwona Engineer Hersi yupo, akienda huko sijui Manungu wapi, Engineer Hersi yupo. Kwa nini hawa viongozi wetu wanatufanyia hivyo?
Tuje hapa kwako baba na mwana. Unadhani viongozi kuwa karibu na timu kwa kiasi kikubwa kunaweza kukachangia timu kupata matokeo mazuri?
Ya. Kiongozi anapokuwa karibu na wachezaji, wachezaji kwanza na enjoy sana. Kwanza mimi mpaka sasa hivi nashangaa thank you sijaiona hata moja kwenye uongozi. Najiuliza mpaka sasa hivi Aisha Baraka anafanya nini? Mangungu anafanya nini? Try Again anafanya nini mpaka dakika hii? Yaani pale ningekuwa nasubiri sasa hivi Try Again kaachia, Aisha Baraka kaachia, Mangungu kaachia ngazi. Mimi.